Mchezo wa Kabaddi unaendelea kupata umaarufu huku humu nchini, na licha ya kutotambulikana na wengi, mchezo huo tayari unaonekana kuzaa matunda. Wachezaji watatu wa kutoka humu nchini wako tayari kuelekea katika taifa la India ambapo wameweza kupewa kandarasi na timu tofauti zinazoshiriki ligi kwenye taifa la nchi hiyo.
Mchezo wa Kabaddi unaendelea kukita mizizi nchini Kenya licha ya kutofahamika na wengi, huku michezo kama soka, raga na riadha ikipewa kipaumbele. Mchezo huu wa Kabaddi ambao ulianzishwa nchini miaka michache iliyopita umewavutia wachezaji kutoka tabaka mbalimbali na juhudi za baadhi ya wachezaji tayari zimezaa matunda. Simon Kibura ni kati ya wachezaji wanaojivunia kujihusisha na mchezo huu baada ya kutia kandarasi mwaka uliopita na timu ya Puneri Paltan inayoshiriki ligi ya mchezo huo nchini India.
The Indian government or the International Kabaddi Federation believe that in Kenya we have good players who can really merge with this game.
Baada ya kuonyesha umaarufu wake msimu uliopita, Simon Kibura amewafungulia njia wachezaji wengine kutoka humu nchini, huku wachezaji wawili zaidi wakiwa tayari kuelekea India baada ya kupata kandarasi. David Silisi ambaye alizaliwa katika familia ya wachezaji wa soka ako tayari kuanza maisha mapya nchini India ambapo atachezea timu ya Patna Pirates ambayo ilimaliza ya tatu katika msimamo wa ligi kuu nchini India msimu uliopita.
Number 3 in their league. So when they saw my videos when we were playing local tournaments here in Kenya, they were amazed with my fitness, my height and my everything. So I'm happy to join them too.
Silisi anaelewa vyema kuwa timu yake itamtarajia sana kusaidia kuboresha nafasi yake kwenye ligi kuu msimu huu.
They are strengthening their defense and they are believing in me that if they include me in their team, something good may come out and we may take the league. So, as I have the various couple of our local player there, I want to challenge them. So I want to be the best stopper in the league. And they believe they have taken the best stopper in the national team.
Zuma Odhiambo katika upande mwingine atajiunga na timu ya Puneri Paltans ambao sasa watakuwa na wachezaji wawili kutoka humu nchini. Ligi kuu ya Kabaddi ya nchini India itang'oa nanga mwishoni mwa juma hili. Lynn Wachira, KTN Michezo.